Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunamshukuru Mungu kwa yote ambaye anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tunamshukuru Mungu kwa baraka ambazo anatupea. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumtegemea Mungu, tuendelee kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe atazidi kutufungulia njia zetu. Mungu mwenyewe atazidi kutubariki na kutulinda. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Kulikuwa na mtu mmoja jina lake Yabezi, aliyeheshimiwa kuliko ndugu zake wote. Mama yake alimpa jina la Yabezi kwa sababu alimzaa kwa maumivu. Lakini Yabezi alimuomba Mungu wa Israeli akisema, E Mungu, nakusihi unibariki na kuipanua mipaka yangu. Mkono wako uwe pamoja nami na unilinde kutokana na jambo lolote ovu lisiniumize. Naye Mungu akamjalia yale aliyoomba. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Sala ya Yabezi, ombi la Yabezi ndiyo mada yetu. E Mungu, nakusihi unibariki na kuipanua mipaka yangu. E Mungu, nakusihi unibariki na kuipanua mipaka yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi sote tunahitaji baraka. Sisi sote tunaomba tu Mungu abariki kazi ya mikono yetu. Na atujalie neema ya kuongezeka. Mipaka inapopanuliwa inamaanisha unaongezeka. Unapata mamlaka zaidi. Unapata mamlaka zaidi. Maana kwenye mipaka yako uko na mamlaka kwenye mipaka yako. Unaweza jenga, unaweza uza, unaweza pea mtu kwa sababu ni yako. Kwa hivyo tunaomba Mungu atuongezee. Tunaomba Mungu atuongezee, tubariki na tufungulie njia. Na mambo mengi ya Mungu yazidi kutendeka katika maisha yetu. Kwa hivyo tunajiunga na sala hii ya Yabezi kwamba Mungu atubariki, tunamsihi Mungu atubariki na kuipanua mipaka yetu. Hapo ambapo uko hapajatosheka, hapakutoshi, una mahitaji mengi. Mipaka ikipanuliwa, namaanisha utapokea baraka nyingi.
Mipaka ikipanuliwa, utapokea mambo mengi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Mipaka ikipanuliwa, hata uwezo wako wa kuzalisha utazalisha zaidi, utatengeneza faida nyingi. Kwa vile unamtumainia Mungu na umeomba Mungu akaipanue mipaka yako. Acha kunyamaza kwamba ninatosheka ni kidogo. Ambia Mungu akuongezee. Unapomwambia Mungu akuongezee, kwa kweli atakuongezea. Unapomwambia Mungu akuongezee, kwa kweli atafanya nini? Atakuongezea. Usinyamaze, tamka, ambia Mungu, mipanua mipaka yangu. Mipaka yako ya kifedha, ya miradi, ya huduma. Mungu akafanya nini? Akaipanue. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo usikae kujifanya kutosheka na mahali ambapo uko. Mungu wetu yuko tayari kukuongezea zaidi, lakini lazima ukaombe. Lazima ukaombe, na ndio Mungu ataweza kupanua mipaka yako. Ndio Mungu ataweza kupanua mipaka yako. Tunahitaji zaidi. Kwa vile tunahitaji zaidi, basi tukamwelezee Mwenyezi Mungu kwamba Mungu, tunahitaji zaidi, kwa hivyo kapanue mipaka yetu. Tubariki na upanue mipaka yetu. Nibariki na upanue mipaka yangu. Unajua ni mipaka gani unataka ipanuliwe? Ya shamba, ya kazi, promotion, ya huduma, ya familia yako. Basi weka muombe Mungu, naye atafanya nini? Atatenda. Niambie Mungu naye Atatenda. Usikae hapo kujifanya oh, mimi nimetosheka tu na hii. Hujatosheka, unateseka. Ungeishi vizuri sana ikiwa mipaka yako ingefanya nini? Ingepanuliwa. Hapo mahali ambapo huko ni finye. Aka kwa mshahara unaopata ni kadogo. Angalia mahitaji yako. Ndio uweze kukaa vizuri, unahitaji mipaka yako ifanye nini? Ikapanuliwe. Tumsifu Yesu Kristo. Sala ya Yabezi. Hii sala ya Yabezi iko very relevant kwangu, kwako na sisi wote. Tunahitaji Mungu akapanue mipaka yetu. Vile tuko na mahitaji mengi, inaonyesha kweli tunahitaji kuongezekewa. Na huwa nasema kwamba onyesha Mungu kwamba hata hiyo kidogo ambayo umenipa na itumie vizuri, ndio umwambie expand my territory. Ile kidogo unayopata, onyesha Mungu unaitumia vizuri, naye atapanua mipaka yako. Hasa ile kidogo Mungu amekupa unaitumia vibaya, hautoi sadaka, haufanyi nini, hausaidii watoto wako kwa nyumba, hata mwenyewe hauishi maisha mazuri, unajifinya finya finya finya. Unakaa maisha ya kujitesa. Unaambia Mungu panue mipaka yangu. Ya nini sasa? Wacha ikufinye tu hivyo. Wacha ukae tu kwa hiyo kitu kidogo, kwa sababu hujaonyesha ukomavu katika kutumia kile ambacho kiko katika mikono yako tayari. Ukipakulia mtoto wako chakula na aanze kumwaga mwaga, alafu anakuambia niongezee, huwezi muongezea. Lakini yule ambaye amekula vizuri hajamwaga chakula chini, kuambia mama niongezee, unamuongezea, unapanua mipaka yake bila maswali mengi. Kwa hivyo tuonyeshe ukomavu katika kutumia kile ambacho Mungu ameweka katika mikono yetu tayari. Ndio tukimwambia Mungu panua mipaka yetu, atafanya jambo. Tumsifu Yesu Kristo. Atafanya jambo.
Tujiunge na hii sala ya Yabezi, itatufungulia njia. Vile mtoto kule nyumbani anasema mama, sijashiba niongezee, amekuwa wazi kweli hajashiba, anaongezewa mchele, anaongezewa maharagwe, anaongezewa chapati, anaongezewa ugali, anaongezewa kwa sababu amesema sijashiba, niongezee. Kwa hivyo tunaomba hiyo neema. Tunaomba hiyo neema katika maisha yetu ya kuwa wazi mbele zake Mwenyezi Mungu na kumwambia Mungu, kapanue mipaka yangu. Nataka niwe na mamlaka. Nataka store yangu iwe na chakula. Mungu atatenda na atatenda kabisa. Sisi tuwe wazi kwake, tukimwambia Mungu, kapanue mipaka yangu. Kwenye somo tumeambiwa kwamba kulikuwa na mtu mmoja jina lake Yabezi aliyeheshimiwa kuliko ndugu zake wote. Yabezi aliheshimiwa kuliko ndugu zake nini wote. Mama yake alimpa jina la Yabezi kwa sababu alimzaa kwa maumivu. Haikuwa rahisi kupata huyu mtoto. Haikuwa rahisi. Yabezi, lakini Yabezi alimwomba Mungu wa Israeli akisema, kwanza uwe mtu wa sala. Mtu wa kutambua kwamba baraka zetu zinatoka kwa mikono za nani? Za Mungu. Baraka zetu zinatoka kwa mikono ya nani? Ya Mungu. Mungu mwenyewe atatuongoza. Mungu mwenyewe atatutetea na kutupigania. Na watu wa sala, kwa sababu kupitia kwa njia ya sala unaweza kuwasilisha mambo yako kwa nani? Kwa Mungu. Kupitia kwa njia ya sala unafikisha kesi yako katika mikono za Mungu.
Katika mikono za Mungu. Na unaposali, ambie Mungu kile ambacho unahitaji. Ambie Mungu kile ambacho kiko katika moyo wako. Yabesi amemwambia Mungu, E Mungu, nakusihi unibariki. Mungu ndiye wa kutubariki. Kwa hivyo Mungu nakusihi ufanye nini? Unibariki. Tunataka baraka. Tunataka mkono wa Mungu uingie katika maisha yetu. Tunakusihi ufanye nini? Utubariki. Pia unibariki na kupanua mipaka yangu. Kule ambako nafika hapa nitoshi, niongezee kupanua mipaka yangu. Hapatoshi, hapa ambapo niko ni mahali finye. Nataka mamlaka, kuongezewa, kuongezekewa resources, rasilimali, mambo makubwa, huduma, vitu zingi. Mungu kapanue mipaka yangu. Na Mungu atatenda. Na Mungu atapanua hiyo mipaka yako. Kwa hivyo tusikae chini tunaumia, tunateseka. Hauwezi ukamwelezea Mungu kila ambacho unahitaji. Hapana, kamwelezee. Mungu wetu is a very understanding God. He will do it. He will do it. Atapanua mipaka. Utaona njia zimefunguka. Utaona maisha yamebadilika. Mungu atatenda. Kwa hivyo zungumza na Mwenyezi Mungu, kamwambie kweli, Mungu, naomba ukapanue mipaka yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo hii sala tunahitaji, ninaihitaji, unahitaji, tunahitaji. Mkono wako uwe pamoja nami.
na unilinde kutokana na jambo lolote ovu. Kuna maovu mengi ulimwenguni. Kuna watu wengi wanawinda maisha yako. Kuna watu wengi wanatafuta maisha yako, lakini mkono wa Mungu ukiwa juu yako hawatakufikia. Mkono wa Mungu ukiwa juu yako hawatafanya nini? Kufikia. Hawatakufikia. Kwa hivyo jambo lolote ovu halitakupata kwa sababu mkono wa Mungu uko juu yako. Mungu anafanya nini? Anakulinda. Mkono wako uwe pamoja nami na unilinde kutokana na jambo lolote ovu lisiniumize. Yaani hata jambo ovu likitendeka katika maisha yangu lisiniumize. Bado nibaki kuwa mshindi. Lisiniumize, nibaki kuwa nini? Mshindi. Tumsifu Yesu Kristo. Unapata ulinzi, unaomba upate ulinzi wake Mwenyezi Mungu. Maovu yako lakini yasikupate wewe. Naye Mungu akamjalia yale aliyoomba. Ameomba kubarikiwa, ameomba mipaka yake ipanuliwe, ameomba mkono wake Mwenyezi Mungu kuwe juu yake na umulinde kutokana na jambo lolote ovu lisije likamuumiza, na Mungu akamjalia yote yale aliyoomba. Wewe umeomba nini mbele ya Mungu? Omba mambo fulani ili Mungu akujalie. Tujiunge na waunganishi nyinyi wote ambao mnasikiliza katika hii sala ya Yabezi, kwamba nasi pia tunaomba Mungu atubariki, akapanue mipaka yetu, akatuweke ulinzi, akatukinge na ovu lolote, ili tuishi vizuri tukiendelea kumtumikia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwamba tunapokuitisha unatenda. Nakushukuru kwa nguvu za Roho Mtakatifu ambazo unatujalia kila wakati. Mungu, naunganisha wana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza hili somo na hii sala ya Yabezi, kwamba Mungu ukawabariki na ukapanue mipaka yao. Kapanue mipaka yao ya afya, ya kifedha, ya miradi, ya maendeleo, ya huduma, ya promotion kazini, kawapanulie mipaka yao. Watoto wako wasikae mahali ambapo ni finye. Kawabariki na kapanue mipaka yao. Pia Mungu kawawekee ulinzi, hata wakikutana na ovu lolote lisije likawaumiza. Kawatendee mema na kawafungulie maisha yao. Andamana na watoto wako kila wakati. Pia Mungu kukutana na mahitaji yao mengine ambayo wanaomba kila wakati kutoka kwako. Walinde na wakinge na mabaya ya shetani. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Endelea kutuombea Mungu kwa Mungu ili aweze kutubariki Na pia aweze kupanua mipaka yetu. Mama Bikira Maria, na pia endelea kutuombea kwa mwanao Yesu Kristo ili tuweze kubarikiwa na mipaka yetu iweze kupanuliwa. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga, mubarikiwe sana na kweli Mungu awabariki na kupanua mipaka yenyu. Tumsifu Yesu Kristo.